Asalamu alaykum warahmatullahi taala barakatuh, ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji, huyo ni bundi ambaye kwamba amekamatwa kwenye nyumba ya mwalimu wa madrasa. Huyo ni bundi ambaye kama amekamatwa kwenye nyumba ya mwalimu ambaye anasomesha madrasa, na kwa bahati nzuri au mbaya, bundi huyo kaingiwa ni bumbuazi, hakujua anapokwenda wala hakujua anakokwenda wala hakujua kurudi. Kaingiwa ni bumbuazi, watu wote wametaharuki, kama masheha, wenyekiti, watu wote wameenda kumzomea huyo bundi, kashindwa, kabakia hivyo hivyo hapo. Na bundi huyo katumwa ni watu wabaya kwa ajili ya kwenda kumfanyia baya, nadhani huyo mwalimu. Kwa bahati nzuri au mbaya, bundi huyo kakamatwa, imefunguliwa hiyo hirizi, ina majina ya mwalimu na watu wake wote katika familia zake. Kiufupi, mambo bado yapo na uadui bado upo na uchawi bado upo. Kwa hiyo bundi huyo hapo kaenda nyumbani kwa mwalimu, kwa bahati nzuri au mbaya, kuna kufanya ubaya, lakini hakufanikiwa. Kaingiwa ni bumbuazi, kachanganyikiwa, imebidi kwamba abakie ndani ya nyumba hapo. Na mwalimu akaenda kaitwa na jirani, "Ah, mwalimu, kuna nyama pale kwako, kuna nyama pale kwako." Kakaa pale pale, kaja mwalimu kumwangalia hiyo nyama, akafunguliwa hiyo hirizi, akaangaliwa majina yake yapo. Kwa hiyo ina maana akaingiwa ni bumbuazi, nyama hakuondoka tena. Kwa hiyo mtihani bin mtihani. Kwa ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, uchawi bado upo na wachawi bado wapo na bado wanafanya kazi, sio masihara.